Haleluya. Kwa siku ya leo tunaanza na nguvu ya ufufuo. Wakati natafakari kuhusu mlipuko wa Roho Mtakatifu na watumishi wa Mungu waliotangulia, Mungu akubariki Pastor Mdeme na Pastor Magaria kwa kutengeneza foundation nzuri. Tuwashangilie kwa makofi. Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kuhusu mlipuko wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akawa ananifafanulia mimi nadhihirika vipi, mimi naonekana vipi, mimi nachukuliwa vipi. Baadaye akaja kuniambia mimi ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi walijaribu kumtafutia majina. Wengine walimuita Jehova Rafa, wengine Shama, wengine Beneza. Na mimi nikamtafutia jina lake. Haleluya. Kasema kama wewe ni nguvu ya ufufuo, basi wewe ni nishati ya mbinguni. Haleluya. Mnaifahamu nishati? Huu umeme ukizimika hapa, hii nishati. Lakini hii nishati ya mbinguni ndio inasababisha kuwepo na uhai, ndio inasababisha kuwepo na uzima, ndio inasababisha vitu vifanye kazi, ndio inakuendesha inavyotaka. Bila hii nishati you are nothing. Haleluya. Huu mlipuko sasa unakujaje? Tusome neno la Mungu katika Mathayo 28 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tusome kwa pamoja. Na namaanisha tusome kwa pamoja ili tuanze kumeditate ile sauti ya neno itakavyokuja. Haleluya. Mathayo 28 mstari wa kwanza. Twende kama tumefika. 1, 2, 3. Soma.
Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakafa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya, nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Haleluya. Roho Mtakatifu alivuvie nguvu neno lake. Amen. Mlipuko wa Roho Mtakatifu, mlipuko uliotokea haukuwa mlipuko wa kawaida. Halikuwa tendo la kawaida, ilikuwa ni nishati ya ajabu sana. Kama umeme tuseme sijui wa gridi ya ngapi, tuuite gridi ya ngapi. Ule mlipuko ulikuwa ni Mungu mwenyewe kushuka. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya ufufuo ni ile nguvu inayoshuka moja kwa moja kutoka mbinguni kuingia ndani ya mtu. Na ile nguvu inapoingia ndani ya mtu, wewe hautakuwa mtu wa kawaida. Hiyo nguvu inavyoingia ndani yako inakukamata na inaanza kukuendesha. Hutaenda kwa akili zako, hutaenda kwa hekima zako, hutaenda kwa ufahamu wako, hutaenda kwa elimu yako. Hiyo nguvu haiwezi kuzuilika na kitu chochote. Hiyo nguvu, hata wale Mafarisayo walijaribu kubadilisha ukweli Kwamba tuwaambie watu kwamba wamemuiba. Wakaanza kuhubiri injili nyingine, wamemuiba, hayupo, wamemuiba. Lakini hiyo nguvu vile vile hata wale walikuwa wamelinda pale, wamekaa kwenye jiwe pale, wamelilinda lile jiwe, lilikuwa limewekwa muhuri. Lile jiwe liliviringishwa, ile nguvu iliviringisha jiwe, alafu malaika wakalikalia. Haleluya! Kwa hiyo nguvu ya ufufuo inapokuja kwenye maisha yetu, inakuja na watendakazi, inakuja na malaika watendakazi, wanaviringisha kikwazo, wanakikalia, alafu ile nguvu inaanza kuoperate inavyotaka yenyewe. Haleluya! Wakati tetemeko linatokea, ukiangalia wakati tetemeko linatokea, Biblia inatuambia kwamba pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Baada ya pazia la hekalu kupasuka vipande viwili, makaburi yalifumuka. Yaani hata kuzimu hakuweza kuizuia hiyo nguvu. Makaburi yalipofumuka, wale wafu watakatifu waliokufa katika Bwana walionekana wanatembea, walihuishwa na wao. Kwa hiyo nguvu ya ufufuo inapoingia ndani ya mtu, inafufua vile vitu ambavyo vimekufa, inafufua kila kitu, inafufua watu wote. Haleluya! Ile nguvu ya ufufuo ilikuja kwa nini? Ilibidi Mungu atumie nguvu sana kuingiza roho yake ndani ya mtu. Ile roho yake iliondoka wakati ambapo Adamu alitenda dhambi. Na kusudi la Mungu kuingiza nguvu yake ndani ya mtu, alitaka ile mamlaka yake aliyoikusudia, aliyoiweka ndani ya Adamu wakati wa uumbaji, katika Mwanzo 1:27 mpaka 28. Ile nguvu, ile kusudi la kumuumba Adamu alitaka likaoperate katika dunia, lakini haikuwezekana. Mungu alijaribu kumuinua, aliinua watumishi wengi tu, lakini hakutokea. Alimuinua Musa, lakini hakuweza. Aliwainua wengi tu, nabii wengi tu walipita hapo, lakini haikuweza. Lakini alikuja mtu mmoja. Haleluya! Alikuja mtu mmoja akasema, nitume mimi. Haleluya! Huyo mtu wakati anakuja, nitume mimi, alikuja kama neno. Haleluya! Neno likageuka kuwa mwili, alafu likakaa kwetu. Haleluya! Fuatilia huo ufunuo, tutaenda kufafanua baadaye. Huo mwili ukikaa kwetu, ni nini kinafanyika? Hilo neno kugeuka mwili ni pale ambapo neno linatakiwa lionekane katika udhihirisho, lionekane kwa macho. Zile nguvu za ufufuo zidhihirike, zionekane kwa macho. Kwa hiyo hizi nguvu za ufufuo zilionekana na watu wote, hakuna aliyeweza kuzizuia. Waliotaka kuzizuia walioangamia. Sema nguvu ya ufufuo. Mathayo 57:50 mpaka 53, pale utasoma habari za mapazia kupasuka vipande viwili, nchi ikatetemeka. Kwa hiyo sababu ya Mungu kuachilia ile nguvu ya ufufuo ni kurudisha ufalme wake duniani. Kama vile ilipo kwamba ile mamlaka tulivyoipoteza. Ukisoma Warumi 5 mstari wa 12 inatuambia kwa mtu mmoja dhambi iliingia ikawafikia watu wote. Ina maana tuliipoteza ile mamlaka. Alafu ukisoma Warumi 5 mstari wa 19 utasoma kwa wakati wake, nakimbia na muda. Kwa kutii kwa mmoja watu waliingizwa kwa hali ya wenye haki. Kwa hiyo Adamu alifanya kosa akahukumiwa, na adhabu yake ilikuwa mauti, kwa sababu Mungu alimwambia hakika utakufa, na kweli alikufa kiroho. Kwa hiyo Mungu hakuweza kukaa katika ile hali ya mauti. Kwa hiyo Alivyofanya kosa akahukumiwa, hukumu ilikuwa ni mauti. Kwa hiyo adui namba moja alikuwa ni mauti. Kwa hiyo nguvu ya ufufuo inapokuja katika maisha yetu, cha kwanza ni kuiondoa mauti na kuitupa mbali na kuikalia na kuiviringisha na kuikalia. Nazungumza mauti katika dimension zote. Mauti katika kazi, mauti katika biashara, mauti katika ndoa, mauti katika maeneo yote. Hukumu, mauti ni hukumu. Alafu hiyo hukumu ikawekewa walinzi. Mapepo yapo kabisa yanalinda hiyo hukumu katika ulimwengu wa roho. Umetamkiwa kifo, umetamkiwa hautafanikiwa. Ina maana amekizika hicho kitu ambacho wewe kinakusababisha wewe uishi. Ibilisi na mawakala zake wanakitamkia mauti. Lakini nguvu ya ufufuo ikiingia, hivyo vyote havina nguvu, vina paralyze. Haleluya! Mauti ilishindwa katika muujiza mkubwa ambao unaupata mtu ukizaliwa mara ya pili ni kuishinda mauti. Unajua kwa nini mtu anazikwa alafu anafufuka? Alafu hiyo picha tunaipata katika kubatiza. Katika kubatiza mtu unamzika, yani ule ubatizo wa maji mengi, mtu unamzika alafu unamuibua. Hii ni ishara ya ufufuo. Nimesema nitakuja kuzungumzia ubatizo. Wakati Mungu anatuumba alitumia maji. Cha kwanza kuumba alikitengeneza ni ardhi. Ile ardhi ndiyo iliyotutoa sisi, akatokea Adamu. Kwa hiyo Mungu alitumia zile zile nature katika kutuumba upya. Haleluya. Mungu hakuweza kutumia ardhi. Unajua ukitumia ardhi kumuumba mtu ina maana umfukie. Yaani aliyeweza kuzikwa na kufufuliwa wako wawili tu, Lazaro na Yesu. Haleluya. Mungu hakutumia tena ardhi wakati wa mchakato wa kuzaliwa mara ya pili. Mungu alitumia maji kama alivyoyatumia maji katika kuumba. Katika uumbaji, Roho wa Mungu alitulia kwenye maji. Siku moja nilijiuliza, hivi kabla ya kuumba Mungu alikuwa anakaa wapi? Hata wewe ungejiuliza. Nilivyosoma Mwanzo nikawa najiuliza, hivi Mungu wakati unaumba ulianza kuumba nini? Ukaumba hiki, ukaumba hiki, ukaweka giza, ukaweka nuru, ukaweka mbingu, ukaweka ardhi. Wewe ulikuwa wapi? Baadaye nikawa najizungusha, inakuja akilini mwangu. Sema mimi Mungu nipo mahali pote. Haleluya. Kwa hiyo Mungu aliweza kukaa mahali pote katika kufanya ile, kabla ya kufanya ile kazi. Lakini ilitakiwa sasa Mungu aingize ufalme wake katika dunia. Katika kuingiza ufalme wake katika dunia, ilibidi aingize roho yake ndani ya mtu. Hakuna roho inayoweza kuoperate bila mwili. Haleluya. Hata mapepo ya Wagerasi yalipotolewa yaliomba yakatafute yakaingie ndani ya nguruwe. Yalikosa pa kwenda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alitafuta sehemu ya kuingilia. Leo Roho Mtakatifu ameipata roho yako ili aweze kuoperate ndani yako. Sema amina. Roho Mtakatifu amekuchagua wewe, alafu amekufufua, alafu apate sehemu nzuri ya kukaa aweze kukuoperate. Na yoyote ambaye amemtegemea Roho Mtakatifu, ndipo maisha yanapoanza. Tunao mtaji. Haleluya. Sema mtaji. Tunao mtaji. Roho Mtakatifu kwa nguvu hii ya ufufuo ndio mtaji wetu. Roho Mtakatifu anapokuja Kama mlipuko. Manake ni kwamba ile nguvu ya mwanzo ni lazima ikuvushe ukipeleke sehemu. Ile nguvu ya kwanza unapompokea ni lazima ikuhamishe. Ibilisi alitaka kumrudisha Yesu. Jaribu la kwanza alilokutana nalo Yesu wakati anajiandaa katika kuikabili kazi ya msalaba. Jaribu la kwanza alikutana nalo, ukisoma katika Mathayo 4 pale. Roho Mtakatifu alimpeleka Yesu kwa ajili ya kukabiliana na maswali ya Ibilisi. Yaani yale makosa ambayo yalifanywa na waliotangulia. Kwa hiyo Ibilisi alikuwa amebeba hiyo concept ya dhambi ambazo zilikuwa kwake. Akajua Ibrahimu alimkana mke wake kwa chakula. Huyu Yakobo mwenyewe huyu amedanganya, amechukua seniority ya jina sio la kwake kwa sababu ya chakula. Hichi chakula kimesababisha watu wakawa watumwa. Basi Ibilisi akamfuata kwa concept ile ile. Yesu akamjibu, mtu hatoishi kwa mkate. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana sehemu yake ya maisha, sio mwilini. Ili Roho Mtakatifu aweze kuishi, anahitaji sehemu iliyoandaliwa, na ndio maana Yohana Mbatizaji alikuja kwa ajili ya kumwandalia sehemu ya kufikia. Unatoka ugenini huko, unashuka, huna pa kufikia. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alimwandalia Yesu sehemu ya kufikia. Kwa hiyo alivyomwandalia sehemu ya kufikia, maana yake watu waliandaliwa kwa mioyo ili waweze kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akaanza kuwaendesha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishuka, hutaishi maisha yako, utaishi maisha ya mbinguni. Haleluya. Katika Ezekieli 36 mstari wa 27 anasema, nitaziandika sheria zangu katika moyo wako, nitakuendesha. Ina maana Roho Mtakatifu anapoingia kusababisha mlipuko, wewe huna control. Haleluya. Wakati nikimeditate pale, waimbaji walivyokuwa wakiimba hapa, Roho Mtakatifu akawa ananitokea, akawa anaongea na mimi. Ghafla machozi yakaanza kunitoka. Nikasema Bwana, mbona, nikawa namwambia Bwana, mbona unataka kuniaibisha mimi naenda kusimama sasa hivi madhabahuni? Akasema hivi ndivyo ninavyo operate. Nataka nikuonyesha demonstration. Haleluya. Kwa hiyo usije ukamwona mtu analia ukasema huyu ana roho ya uchungu. Sio wote wanaolia wana roho ya uchungu. Mtu anaweza akalia kumbe yupo katika ibada. Ni ibada yake ya kuabudu hapo. Ameamua kulia, Roho Mtakatifu ameamua kumliza. Wakati anamliza anaanza kumuelewesha. Unajua nimekuvusha hapa. Umejua nimekupa hiki. Umejua nilifanya hiki. Umejua nimekupa hiki. Haleluya. Kwa unapokuwa unalia, Mungu anatafsiri sauti ya moyoni mwako. Anazungumza ndani yako. Anakuendesha. Yaani yale machozi ya Roho Mtakatifu huwa hayana control. Tena wakati mwingine anakupa na bonus ya makamasi. Haleluya. Yaani kukuonyesha kwamba hiyo poda yako, sio huo mustachi wako, mimi na uwezo wa kuloanisha matope. Haleluya. Anakuendesha anavyotaka yeye. Haleluya. Tusome maandiko. Efeso 1:17 mpaka 20. Tusome kwa pamoja.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Juu.
Haleluya. Nachotaka wote tukapche hapo ni kuhusu kwamba Paulo hakuwaombea watu nguvu ya ufufuo, bali aliomba Roho Mtakatifu aguse macho ya rohoni ya watu ili waone zile nguvu. Huwezi kutumia kitu wakati hukijui na hujui thamani yake. Unaweza ukatumia busara kwa sababu hujui thamani yake, vile vile unaweza ukaoperate chini ya kiwango kwa sababu hujui kiwango cha nguvu zilizomo ndani yako, hizo nguvu za ufufuo. Kwa hiyo hizo nguvu za ufufuo, Paulo anasema Roho wa Mungu awape macho ya rohoni, awatafakarishe, muone hiki kitu sio cha kawaida, muone namna Mungu anavyo operate, muone ambavyo uwezo wa Mungu unavyofanya kazi. Kiwango cha kumjua Mungu, kiwango chako cha kuamini ndiyo kina tafsiri maisha yako. Kiwango chako cha kuamini ndicho kinazifunua hizi nguvu za ufufuo katika maisha yako, kwa sababu hizi nguvu zinaonekana katika imani, hazionekani katika vitu vya kawaida, hazionekani kwa kumuona kwa maumbile mtu. Hizi nguvu zipo, ina maana hizi nguvu zilikuwepo pale ambapo Kristo Yesu alifufuka. Hizi nguvu ziliachiliwa wazi, kilikuwa ni kitu chema kwa kila mtu. Sasa ili hizi nguvu Mungu atende kadri ya nguvu iliyopo ndani yako, inabidi kwanza utambue chanzo cha hizi nguvu ni nini. Na chanzo cha hizi nguvu ni kwanza, ni lazima uzaliwe mara ya pili. Zipo kwa kila mtu, zilifunuliwa kwa kila mtu. Wakati Yesu anafufuka alisababisha haki kwa watu wote, mpaka Osama bin Laden naye alikuwemo. Haleluya. Alisababisha kwa watu wote. Kwa hiyo kama Yesu alisababisha uhai na maisha kwa watu wote, kwa hiyo mwenye nguvu ndio anaweza kuziteka hizi nguvu zioperate katika maisha yake. Wanaposema ufalme wa Mungu toka zamani hutekwa na wenye nguvu, kwa nini anasema toka wakati wa Yohana ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu? Kwa nini achukulie kutoka kwa Yohana? Kwa nini aseme toka wakati wa Musa? Aseme toka wakati wa Yohana ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Zile nguvu ziliingia pale ambapo Yesu alizaliwa mara ya pili, ndipo pale zilianza. Take note. Tukisoma katika vipindi vinavyofuata kuhusu ubatizo itafafanua pale nguvu ziliingiaje, tena ziliingia kwa kasi. Ukisoma Mathayo 28 mstari wa kuanzia 18 mpaka 20, tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, kama tumefika. Sijaisikia hiyo sauti. Tuanze. 1, 2, 3, soma.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kabla ya kuzaliwa mara ya pili alikuwa hana duniani. Baada ya kufufuka ndio haya maneno anayasema.
Kuna mchakato ulifanyika wa kuipanda hii mamlaka ya mbinguni kuja duniani. Ule mchakato walioufanya, ufufuko wake, hii nguvu ya ufufuo ndiyo ilipanda mamlaka ya mbingu duniani. Kwa hiyo kabla ya hapo Yesu hakuwa na mamlaka, na ndio maana waliweza kumfanya chochote walichotaka. Walimchapa viboko, walimfanya chochote, na wakamshtaki na wakamwandikia hati ya mashtaka. Ile hati ya mashtaka wakaiweka wakati wanamtesa pale, walimdhalilisha, wakamwekea pale kwamba mfalme wa Wayahudi. Yaani ile mfalme wa Wayahudi ilikuwa ni issue, kwa sababu ni kitu ambacho Wayahudi walikuwa wakitafsiri, waliuona ule ufalme kwamba amekuja kuwanyang'anya madaraka yao. Kwa hiyo waliona kama amekufuru, wakamwekea mashtaka. Hiyo hati ya mashtaka hata wewe inaishi kwenye maisha yako kama hukukaa vizuri. Watu wa ulimwengu wa giza wanaweza wakakuandikia hati ya mashtaka na wakakuhukumu. Lakini Yesu alifanya kazi yake ya msalaba, aliifuta ile hati ya mashtaka. Ile hati ya mashtaka na yeye aliwekewa, kwa hiyo yeye aliifuta katika msalaba, akaigongomelea pale kama vile vile ambavyo walimwekea hati ya mashtaka. Haleluya. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unadhihirishwa. Baada ya kudhihirishwa ufalme wa mbinguni duniani, maana yake ni kwamba ukiingia ndani yako ni kwamba mbingu zipo duniani. Haleluya. Yaani wewe ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, maana yake ni kwamba mbingu zinatembea duniani. Utaombaje Baba yetu uliye mbinguni? Hayuko mbinguni, yuko ndani yako. Haleluya. Kusema Baba yetu uliye mbinguni ni sawasawa na hili ombi la Paulo anasema, mioyo yetu itiwe nuru, manake ujue, upate ufahamu kwamba Mungu sasa hivi haishi mbinguni, anaishi ndani yako. Haleluya. Ana operate ndani yako, ana uweza ndani yako, ana nguvu ndani yako. Kwa hiyo ile mamlaka aliyopewa Adamu wakati anaumbwa, mamlaka ile ile unapewa wewe ndani yako. Unapewa wewe, unawekwa juu ya falme na mamlaka. Unawekwa, hiyo mamlaka ina operate ndani yako. Lakini hii nguvu ya ufufuo ilikuja na job description. Sawa sawa? Tuangalie nini kinatokea kwa haraka. Nini kinatokea wakati yaliyofanywa na nguvu za ufufuo? Mathayo 28 inasemaje? 20.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Rudi mstari wa 19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Haleluya. Tunaona job description imebadilika. Ya kwanza anasema akawaambia katika ile Mwanzo 1:27, akawaambia, na hapa nakuambia mwende mkatawale, mkaitiishe, mkaongezeke. Sasa hapa job description inabadilika. Roho Mtakatifu anakuja, anapata sehemu, anakaa ndani yako, alafu anakuambia enendeni mkawafanye. Kwa hiyo anataka maongezeko hapa. Haleluya. Anataka maongezeko kwa kila kitu chako. Mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kwanza anakufanya wewe kuwa mwana, alafu na wewe anakupa uwezo wa kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Kwa hiyo hiyo nguvu hukupewa uiweke chini ya kiti.
Hiyo nguvu ukupewa, unasema mimi nina nguvu za kiroho, kumbe hizo nguvu unazitumia kwa ajili ya self defense, kwa ajili ya kukuzuia mapepo yasikuvamie. Ni sawa sawa na wale wanaofanya mafunzo ya karate kwa ajili ya self defense. Anakuwa na ujuzi mzuri wa kupiga karate, wa kupigana, wa kutumia silaha kufanya nini? Ni kwa ajili ya self defense. Mwizi haji, chochote hakitokei, nguvu unazo, mwisho silaha zinaota kutu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja katika hii nguvu ya ufufuo, anakupa na kazi nyingine. Hiyo nguvu inaoperate ndani yako. Haleluya. Hiyo nguvu inafanya kazi ndani yako. Tatizo ni kwamba unayo silaha lakini huna mbinu ya kuitumia hiyo silaha. Hakuna kitu ambacho Mungu anafanya nje ya neno lake. Iliwahi siku moja, kuna mtu mmoja ni mwenzangu, yuko balozi fulani, alivamiwa, ni wa upande wa pili. Akawa ananiambia, mheshimiwa, huku kwangu kuna wadudu wengi sana wanatembea, wako kwenye kona ya madirisha, wako kwenye kona za milango, kila ninapoweka kiatu sisimizi wako chini ya kiatu. Nikamwambia pole sana. Sasa nasikia huko uliko kuna hizi dawa za kuspray, ukimwagia wadudu wote wanakufa. Nikamwambia mimi ninayo spray ya mbinguni. Haleluya. Akasema we acha utani kanali. Nikamwambia hapana, mimi namaanisha ni mtu mpaka ana alama hapa. Ile alama yani ni ya hapa, ni ya mwilini, lakini haimsaidii. Nikamwambia amini Mungu wangu, alafu kupitia imani yangu hao wadudu wataondoka. Naomba ufuatishe hichi ninachokuambia. We tamka tu, hata kama umaanishi. Tamka tu, mimi nataka namna ya kusafirisha hii sauti, kusafirisha hizi nguvu zifike hapo ulipo. Akasema kweli? Nikamwambia nyie bwana nini? Nikamwambia we tamka. Nikamwambia kachukue maji. Hayo maji utayatumia kama ya kuspray. Utayatumia, chukua hayo maji. Nikazituma nguvu za Mungu kwenye maji. Nikamwambia huyu Yesu wangu namuagizia nguvu, kwa sababu yeye anasema ni Mungu aliye karibu. Alafu huwafanya malaika wake kuwa pepo, alafu huwafanya watumishi wake kuwa miale ya moto. Yaani ukijitizama kwenye hiyo dimension, wewe ni mtu wa ajabu. Haleluya. Basi nikamtamkisha yale maneno. Alivyomaliza nikasema amina. Nikamwambia mwaga maji, funga mlango, toka nje dakika 3 alafu rudi. Akafanya hivyo. Alivyorudi nikamwambia nipe ushuhuda. Akawa anacheka tu. Haleluya. Akawa anacheka, nikasema huyo ndio Mungu wangu. Haleluya. Kwa hiyo nguvu za Mungu zilienda na sauti, nguvu za Mungu zilienda na malaika, nguvu za Mungu zilifika kwa dakika moja, zikasafisha wadudu wote kwa dakika moja. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Baada ya pale nikamwambia sasa amini Mungu wangu katika mambo fulani atakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo nguvu iliyopo ndani yetu. Ukiitambua hiyo nguvu iliyopo ndani yetu, ukijitambua hutateseka. Haleluya. Kwa nini watu hawavuki? Ni kwa sababu wanazaliwa alafu wanaishia hapo hapo. Haleluya. Unajua katika hatua ya udhihirisho wa nguvu ya ufufuo, ukizaliwa ni lazima ukue. Sasa mtu anazaliwa alafu hakui, alafu hana jinsi, hana vyakula vya kumkuza awe mtu mzima aweze kumiliki. Anafanywa upya, sawa, umeshafanywa upya, umeshakifanya kitu upya, umekiacha hapo, hakitumiki, kitaota kutu. Haleluya. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili ni lazima uchukue step ya kukua. Roho huyu Mtakatifu anatusaidia kukua. Haleluya. Hata somo alitoka kufundisha mtumishi Magari hapa, hiyo ni hatua nyingine.
Mtoto mchanga hawezi kunena. Mtoto mchanga anaweza akasema makorokocho tu, hatambui, haelewi. Haleluya. Labda katika ulimwengu wa kiroho wa kitoto anajua anachokisema, lakini hakimsaidii, hakibadilishi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo yanayofanywa na nguvu ya ufufuo, cha kwanza ni kurejeshewa mamlaka ambayo tayari tumeshaiona Mathayo 28:18, alafu Mathayo 18:20 pale 19 tunapata pale kwamba kupewa jukumu jingine la kiutawala. Kazi nyingine inayofanywa na nguvu ya ufufuo, kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki. Unaposema kuhesabiwa haki, manake kuna kitu ulikuwa umekipoteza. Kuna umiliki ulikuwa umenyang'anywa, ulikuwa unatembea katika utumwa. Kuna kitu ulikuwa haustahili, kuna kitu ulikuwa hauthubutu. Hii nguvu ya ufufuo ikaja kukustahirisha, kukurudishia hati yako. Haleluya. Katika maombi ambayo nimemwona Mungu akifanya wakati naomba, ni maombi ya kuitizama ahadi alafu ukaamini. Unaanza kwa kushukuru. Haleluya. Bila mashaka unaanza kwa kushukuru. Umetambua kwamba hii nguvu inafanyaje kazi, alafu unajua ahadi ya Mungu ikoje katika hiyo changamoto, alafu anza kumshukuru. Ukishamshukuru Mungu katika hiyo, yani mbingu zenyewe zinaanza kuwajibika. Zinajua huyu hichi kitu ameshakipokea, hichi kitu kimeshatokea katika maisha yake. Mbingu zinafanyaje kazi kukisababisha hichi kitu kidhihirike? Kwa hiyo hapo malaika wanaingia kazini. Huyu amesema kuhusu magonjwa, sijui kwa kupigwa kwako, Isaya 55 mstari wa 3, Isaya 52 sijui ngapi, kwa kupigwa kwako amani iko kwenye nini sijui ni nini. Malaika wanaanza kuhangaika kuitafuta haki yako. Wewe umeamini, huna shaka. Kwa hiyo unapoamini bila shaka, habari za udhihirisho achana nazo, ni mbingu zenyewe zinajua zitaleta lini majibu yake. Haleluya. Mimi wakati naomba kuja huku, niliomba kibali na ofisini, alafu nikaanza safari, kibali hakijatoka. Nimefika hapa, nimetulia, napigiwa simu. Yaani haijawahi kutokea kibali ikatokea haraka namna hiyo. Naulizwa, unakujaje? Ni gharama za serikali au za kwako? Nikaambia mtakavyoona. Haleluya. Cha msingi ninachotaka mimi ni authority ya kuondoka. Sikuwa na wasiwasi kwamba haitawezekana. Hiyo katika kushindwa nilishaifuta. Nilishagonga muhuri, asante kwa kuwa unanipeleka na utanirudisha salama. Haleluya. Ukishasema hivyo manake ni kwamba wewe huna shaka na hicho kitakachotokea humo ndani. Yaani mimi naangalia kule ninakokwenda, siangalii ninakwendaje. Haleluya. Na ndio maana katika vitu ambavyo huwa nawaambia wenzangu wakati wanatakiwa kuomba, Biblia ndiyo inatuambia kwamba utapitishwa katika maji lakini hayatakugharikisha. Haleluya. Utapita katika moto lakini hautakuunguza. Lakini mimi sitaki kupita kwenye huo moto wala kwenye hayo maji, yatanichelewesha. Haleluya. Kwa nini uchelewi? Yaani una uwezo wa kuongea na Roho Mtakatifu unavyotaka wewe. Sitaki hayo maji wala huo moto, sitaki hata harufu ya moto. Nataka nifike pale nikiwa salama kwa muda na wakati, na mbingu zitafanya kazi, kwa sababu jinsi Mungu aishivyo ndivyo. Na ndio maana waliomtambua akina Elia walisema jinsi Mungu aishivyo mvua haitanyesha. Ina maana wanajua operation ya Mungu ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba ukiitizama ahadi, ukiomba, kwa sababu katika Zaburi 138 mstari wa pili, I'm not sure, pale anasema yani Mungu anaiangalia ahadi yake kuliko jina lake, si ndio? Ina maana Mungu yupo kuangalia alichokiahidi akitimize kuliko ahadi yake. Ina maana kwamba ahadi hii ndiyo inamfanya aitwe Mungu mwaminifu. Unajua Mungu ataacha kuwa mwaminifu kwa sababu ya kitu kidogo. Mungu kwanza atatekeleza ili kulinda sifa yake. Ni Mungu mwaminifu, anatekeleza ahadi zako. Lakini pamoja na hayo, ufalme wa Mungu unategemea moyo wako na Roho Mtakatifu. Yaani fanya nifanye, si ndio? Hakuna ya upande mmoja. Reciprocity inatakiwa hapo. Fanya wajibu wako ili na mimi nitoe hiki kitu. Na baraka zote alizosema Roho Mtakatifu zinakutaka wewe ufanye, alafu mbingu na zenyewe zifanye. Usidai haki kabla ya kutimiza wajibu wako. Haleluya. Timiza wajibu wako alafu dai haki na marupurupu yatakuja. Haleluya. Hata Biblia inatuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ametoka kuzungumza mtumishi wa Mungu Kevin hapa. Tafuta kwanza, hivi vingine ni vya ziada. Sasa wewe unaanza kutafuta vya ziada alafu ndio unataka upewe. Hata kanuni ya kiroho inatuambia mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yakobo 4:7. Si ndivyo? Huwezi kupinga wakati utii haupo ndani yako. Hakutakuwa kitakachopingika. Hakuna. Anasema jidhirini mbele za Bwana nami nitawainua. Kwa hiyo ni lazima ujidhiri mbele za Bwana, ni lazima unyenyekee mbele za Bwana, alafu yeye akuinue. Tena anasema kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mbegu inaingia hapo. Kazi nyingine inayosababishwa kurejeshewa nafasi. Wakolosai 1:12-13. Ile mamlaka wakati inakuja iliturejeshea nafasi. Sema nafasi. Wakolosai 1 kuanzia mstari wa 12.
Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Haleluya. Kwanza alitustahirisha, tulikuwa hatustahili. Alafu akatuhamisha. Alafu akatuketisha. Kuna andiko linasema alituketisha. Ina maana kulikuwa kuna sehemu ambapo unatakiwa uwepo, haukuwepo. Mungu anamuuliza Adamu bustanini, Adamu uko wapi? Ina maana alipokuwa amezoea kumuona Adamu hayupo. Mungu alipozoea kukuona kwenye nafasi yako haupo. Na Biblia inatuambia ukitenda dhambi unapungukiwa utukufu. Kupungukiwa utukufu manake ni kwamba Mungu anaondoka, anakutoa katika nafasi ya mwanzo uliokuwepo. Lile kosa alilofanya Adamu, Mungu alimfukuza kutoka kwenye bustani. Alafu akaweka makerubi kulinda ile bustani. Mungu huyo huyo wakati anatufufua akaweka walinzi wa kuviringisha lile jiwe, akaweka walinzi tena wakalikalia lile jiwe. Mchakato ule ule. Kwa hiyo Mungu kabla ya nguvu ya ufufuo hawezi kushuka sehemu ambayo iko na matatizo. Na ndio maana wakati anamshukia Musa kwenye kijiti, kwanza alianza kupatakasa ile ardhi ambayo ameilani.
ili aweze kushuka, alafu ndio akaachilia neno liingie ndani yake. Hata wakati anamtokea Yoshua kumsaidia vita, alimwambia hapo ulipokanyaga ni patakatifu. Alianza pale anaposhukia kupatakasa, yani alitakasa ile sehemu tu ambayo alikuwa anashukia. Lakini sasa hivi Yesu alikuja kutuandalia nafasi, kutupa mahala pa kukaa, akatuketisha. Bwana Yesu asifiwe. Alituhamisha, akatuketisha, aliturudishia nafasi. Unayo nguvu ya kuyaamuru mazingira, ya kuidai nafasi yako, ya kurudi katika nafasi yako. Haleluya! Nguvu ya ufufuo iko ndani yako. Jioni ya leo umetambua. Haleluya! Sema nimetambua nguvu ya ufufuo. Ni nini ambacho unaona kina operate chini ya standard? Ni nini ambacho unaona kimechelewa? Ni nini ambacho unaona kimekufa? Ni nini ambacho unaona hakiendi? Mungu aliachilia mamlaka ya uumbaji ndani yako, kwa sababu kazi ya uumbaji wa Mungu iliishia bustanini. Uumbaji wote Mungu ameuachilia ndani yako. Yaani nguvu ya uumbaji sasa hivi imekasimiwa ndani yako, umekasimiwa mamlaka ya uumbaji. Haleluya. Anaposema anakuja yeye, yani Yesu na Mungu wanakaa ndani yako. Siku moja nilikuwa napingana na mtu mmoja, nikamwambia, alikuwa anasema huyu Mungu ana upendeleo sana. Nikasema hapana, Mungu hana upendeleo. Baadaye nikakubaliana na neno lake. Ni kweli, kumbe Mungu ana upendeleo. Haleluya. Katika Warumi 8 mstari wa 28, kasome pale, huo sio upendeleo. Anafanya kazi na wale wampendao. Sasa kama wewe unipendi, mimi nitakupendaje? Unataka haki wakati wewe utimizi wajibu wako kivipi? Haleluya. Tumalizie point moja, alafu tutainuka kuomba kidogo. Tuone manifestation ya hizi nguvu. Upatanisho, kazi iliyofanya nguvu ya ufufuo. Wakolosai 1:20 hadi 21. Wakolosai 1:20 hadi 21. Na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena na adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Nguvu ya ufufuo imetupatanisha. Haleluya. Unaweza ukawa na kipawa, ulikuwa na kipawa, lakini nguvu nyingine zikaingia, makorokocho mengine yakaingia, shetani ibilisi akakufunika, akakupofusha. Sasa nguvu ya ufufuo inapoingia kupitia damu ya msalaba, damu ya msalaba ndiyo inakupatanisha na haki yako. Ushawahi kuona mtu anavalishwa sura ya mzee? Sura yake haipo, wachumba hawamuoni, na wakimuona wanamuona sio yeye. Ina maana kuna kitu kimepandwa, huyu mtu amefitinishwa. Umeona mtu anafanya biashara alafu hafanikiwi, lakini kanuni ya neno inatuambia atabariki kazi za mikono yako. Kazi haifanikiwi, umefarakanishwa na nafsi yako, umefarakanishwa na vitu vyopo ndani yako na karama zako. Na ndio maana katika Zaburi 103 pale mstari wa kwanza anasema, e nafsi yangu, Daudi anasema e nafsi yangu na vyote vilivyomo muhimidi Bwana. Ni maombi ambayo alikuwa akiyafanya Daudi. Anajua ndani ya mtu kuna vitu vingi, ndani ya mtu kuna Hatia nyingi ndani ya mtu kuna upinzani. Kwa hiyo unatakiwa uende mbele za Bwana, utambue nguvu ya ufufuo, alafu uanze kurudi kwenye nafasi yako. Kupatanishwa. Kati ya kitu ambacho shetani huwa hana madai tena ni pale unapo apply kwa uhalali, kwa uhalisia, kutumia damu. Ni agano ambalo lina sauti kupita sauti zote. Ni agano ambalo hakuna madai yanaweza yakainuka. Ni agano ambalo hakuna shitaka linaweza likawa na nguvu. Haleluya. Kwa hiyo kwa kutupatanisha, ile nguvu ya ufufuo ilisababisha kupatanishwa, ilituhesabia haki. Sasa hivi unaonekana wa maana. Haleluya. Thamani yako imeongezeka. Value yako imeongezeka. Yaani tukikupima wewe, tukikupima na yule mtu anayemiliki benki, wewe una thamani kuliko yule. Ni vipimo vya mbinguni, usiseme vya madhabahuni hapo. Ni vipimo vya mbinguni. Wewe una thamani, hicho kitu ulichokibeba ndani yako kina thamani kuliko fedha, kina thamani kuliko elimu, kwa sababu wewe una uzima ndani yako, una ushindi, una uumbaji, una mamlaka, una utiisho, una baraka, una package ya mbinguni. Alafu isitoshe akakupa na funguo. Haleluya. Anatuambia lolote mtakalolifunga limefungwa, mamlaka unayo ya kuingia na kutoka, kusema. Haleluya. Kwa hiyo neno linatakiwa lifanyike mwili kupitia nguvu iliyopo ndani yako, iliyopo ndani yako. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe. Leo nguvu ya ufufuo inaenda kusababisha. Simama kwa miguu yako. Nguvu ya ufufuo inaenda kuturejesha nafasi yetu. Nguvu ya ufufuo inaenda kutuhesabia haki. Nguvu ya ufufuo inaenda kufunua yale yaliyofunikwa. Nguvu ya ufufuo inaenda kutuongoza kufika kwenye hatima zetu. Haikuwa kitu chepesi. Hii ni nguvu ukiitambua, haikuwa kitu chepesi. Na ndio maana hii nguvu ya maneno, mama alikuwa mara nyingi anafundisha sana utukufu wa kusikia. Sasa Roho Mtakatifu wakati ana connect hapa, Roho Mtakatifu ananiambia wanasikia nini hawa? Akanipa hiyo sauti ya neno. Nikasema he, kumbe inawezekana hawa watu wako katika level fulani, lakini kuna kitu kinatakiwa kisukumwe. Haleluya. Tunapokuwa tunatamka maombi ya kukiri, yale ni maombi ya kuisukuma sauti ya Mungu. Haleluya. Hata Mungu alimwambia Adamu wale wanyama wote jinsi alivyowaita. Unajua kuita sio kutamka tu kaacha hivi hivi. Yaani kwa mfano alisema mbuzi. Huwezi kusema kimoyo kimoyo. Mbuzi. Ni kwamba mbuzi anatokea pale. Ng'ombe, ng'ombe anatokea pale. Aliwaita. Aliwaumba kwa kuita. Kwa hiyo tunapokuwa tunatamka, tuhakikishe kwamba ile sauti kwa imani inafika kwenye kile unachokiamini. Ndipo udhihirisho wa mambo yanatokea katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho unatawaliwa na neno na maneno vile vile. Haleluya. Weka mikono yako kwenye moyo. Sema, Ee Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya nguvu zako. Nimekujua zaidi na nitaendelea kukujua kupitia siri zako unazozifunua. Hata sasa nuru inaongezeka ndani yangu. Hata sasa uweza na nguvu vinaumbika. Hata sasa ninaimarishwa. Hakuna kitakachoweza kunizuia.
Hakuna walinzi wa kipepo, hakuna wapinzani wa aina yoyote. Niliwashinda kwa damu ya msalaba. Ninasimama nafasi yangu, nimejitambua, nimerejeshwa nafasi yangu. Enyi wavamizi mliokaa nafasi yangu, mliokuwa mkizuia nafasi yangu, hamna haki ya kuwepo hapo. Kwa jina la Yesu, kila roho ya upinzani, kila kazi za vikwazo, kila maneno yaliyokuwa yanaishi, ninayanyima uhai kwa jina la Yesu. Maneno ya laana yaliyobaki kunivizia yapate nafasi, ninayanyima uhai kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya tetemeko, ninayanyima uhai, ninayaharibu, hayatainuka tena. E nafsi yangu, na kutangazia ushindi kila eneo la maisha yako. E nafsi yangu, umebarikiwa sawa sawa na ahadi ya neno. E nafsi yangu, umerudishwa nafasi yako, hakuna kitakachokushushwa. Nitaongezeka hadi kimo cha Kristo, sitarudi tena. Wewe adui uliye mawindoni, hautanichelewesha. Hakuna kikwazo, hakuna mpaka utakaowekwa kunizuia kuvuka. Kwa nguvu ya ufufuo ninavuka sasa, ninavuka sasa, navusha na uzao wangu, uzao wa tumbo langu, uzao wa kiuno changu, navusha kwa nguvu ya ufufuo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetangulia kule unakonipeleka. Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe.